Ya, wananiita Diclopar. Nikiwa nimemtembelea Lipota namuona anatiatia huruma sana. Lipota saizi namuona anatiatia huruma. Sijui ni nini kilichomkuta Lipota mpaka sasa Lipota anatiatia huruma kama hivi. Nikimcheki nimekuja kuwatembelea pamoja na msanii wake MC Mariana. Ninavyowatazama wote naona kama vile naye huyu msanii wa Sigei sijui anatiatia huruma. Wali Mariana, kuna nini tena Lipota anatiatia huruma kama hivi?
Ana fresh mwanangu, hamna chochote mwanangu. Unajua tena. Watu wanafanya yao ila sisi hatuogopi kwa lolote mwanangu. Sisi tunakanda.
Mnakanda.
Oya, sikilizeni nyie. Washamba washamba nyie. Oya, japokuwa ninatembelea gongo lakini siogopi lolote, na nyie ni majibwa kama majibwa mengine na mnafokolewa vile vile. Wewe unaniangalia leo unaweza unafokolewa vile vile. Kenge mkubwa. Umeona? Lakini nimekuja kutembelewa na bosi wangu hapa, tajiri mkubwa kutoka Songwe. Au sio bwana? Diclopar Yaman. Au sio bwana? Mtu mbadi kabisa. Songwe nzima, kuanzia Songwe, Mbeya, Makambako, au sio bwana? Njombe nzima anatikisa. Lakini hapa hadi Dar, hapa Dar es Salaam kuna watoto wa mama anawakalisha vile vile. Au sio bwana? Fanya kama unaingia YouTube kwake, gusa na Diclopar, au sio bana, usikilize ngoma aliyopiga na Joh Makini. E bana tajiri, una baya ndugu yangu. Kaja kunitembelea na gari yake, kapaki hapo. Huyu ndo Diclopar, msanii wa kwanza mwenye pesa nyingi Songwe nzima. Nyi wengine kenge tupo. Nasubirini hiyo show atakapokuja kuwafunika. Kuanzia Makambako tunachakaza, Njombe mjiandae, lakini Songwe tunakuja kufunga kazi. Oya, watikise baba.
Wataelewa. Diclopar nakuja Songwe na nikija Songwe nafanya balaa.
Oya MC Mariana mwanangu, yani nawachinja.
Nafanya balaa zito.
Yani mimi sijaona. Mwanangu, yani wote tafuni nawafunika mwanangu wetu wanaimba singeli. Tafu lao liko hapa. MC Mariana. Ile mambo ya sura ni past tense wewe. Hii chafu ingine baba.